Karibuni tena tutafakari pamoja, hasa katika kipindi hiki cha Majilio, ambapo tafakari yetu ni ile ile inayosema Kristo atakuja tena. Na ujumbe wetu wa leo unasema ujio wa kwanza wa Yesu na siku ya Sabato. Katika tafakari hii tutaenda kujibu swali ni kwa nini Wakristo tunaenda makanisani kusali siku ya Jumapili na sio siku ya Jumamosi. Jumapili sisi Wakristo tunahudhuria ibada makanisani kumsifu, kumtukuza na kumwabudu Mungu wetu. Lakini tumekuwa tukiulizwa sana katika makundi kadhaa na inbox. Je, Sabato ni Jumamosi au ni Jumapili? Na ni kwa nini Wakristo hatushiki siku ya Sabato? Bila shaka kama umewahi kukutana na Msabato na akijua kuwa wewe sio Msabato, utaona anaanza mara moja shutuma kwamba eti sisi tunafanya makosa tunapoifanya siku ya Jumapili kuwa ni siku ya kuabudu. Wanapotushambulia na pale tunapokosa majibu sahihi ya kuwajibu, tunajikuta tukiingiwa na mashaka, tunachanganyikiwa na hata wakati mwingine tunajikuta tukikubaliana nao kimakosa. Katika tafakari hii ya leo, tutaeleza Sabato ni siku gani kati ya Jumamosi au Jumapili, na ni kwa nini sisi Wakristo hasa Wakatoliki hatuishiki Sabato. Sasa tunaenda kuuliza Sabato ni siku gani? Hakika Sabato ni Jumamosi na sio Jumapili, na haijawahi kubadilika. Sabato ni siku ya Jumamosi na sio Jumapili. Hilo liko wazi kabisa. Siku hii inaitwa ni siku ya saba ya wiki, na ni wazi kuwa ni siku ya Jumamosi. Jumapili siyo Sabato ya Wakristo kama wanavyodai wa Sabato, ila ni siku ya kwanza ya juma. Tumeona kwamba wiki moja ina siku saba. Kwa hiyo Jumamosi ni siku ya saba ya juma, ni siku ya mwisho ya juma. Kwa hiyo Jumapili ni siku ya kwanza ya wiki inayofuata. Kwa hiyo inaitwa ni siku ya kwanza ya juma lenye siku saba. Sasa swali ni kwa nini Wakristo wanaifanya Jumapili kuwa siku ya mapumziko na ya kuabudu na siyo Jumamosi? Sasa jibu ni kuwa sio Wakristo walioifanya Jumapili kuwa siku ya mapumziko au ya kuabudu. Ndivyo ilivyo kufuatana na maandiko na desturi. Nirudie tena, sio Wakristo au sio Wakatoliki walioifanya Jumapili kuwa siku ya mapumziko au siku ya kuabudu, bali ndivyo ilivyo kufuatana na maandiko na desturi. Kwanza ni muhimu kukubali kuwa Jumapili siyo Sabato, yaani siku ya saba na ya mwisho katika wiki au katika juma. Ni siku ya kwanza ya juma. Sasa basi, maandiko yanadai nini kuhusiana na siku ya kwanza ya juma? Hilo ni la muhimu sana kutafakari. Kufuatana na maandiko, siku ya Sabato huwa inafuatiwa na siku ya kusanyiko. Kama tunaweza kusoma katika kitabu cha Walawi, kinasema hivi: katika siku ya kwanza mtakuwa na mkutano mtakatifu, siku hiyo msifanye kazi. Nirudie tena, katika siku ya kwanza ya juma mtakuwa na mkutano mtakatifu, na siku hiyo msifanye kazi.
Na hii tunaisoma katika Walawi sura ya 23 mstari wa 7. Katika siku ya kwanza mtakuwa na mkutano mtakatifu. Mkutano mtakatifu. Hivi sio wakati wa kusali. Maana ya mkutano mtakatifu ni nini? Si tunakutana katika makanisa na tunakuwa na mkutano mtakatifu. Tena siku hiyo tumeambiwa msifanye kazi. Tunasoma maagizo haya pia katika kitabu cha Kutoka ambapo yanasema hivi: siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya saba kutakuwa kusanyiko takatifu. Kumbe kuna makusanyiko mawili. Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu na vile vile siku ya saba. Sasa kuna makusanyiko haya mawili, na ni muhimu kutambua kusanyiko la kwanza ni la maana gani na kusanyiko la pili ni la maana gani. Kwa hiyo siku ya saba ambayo ndio inaitwa Sabato kuna kusanyiko, na siku ya kwanza ya juma nako kuna kusanyiko. Hiyo tumeisoma kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari ule wa 16. Kama tulivyosema, kuna tofauti kati ya kusanyiko la kwanza na lile kusanyiko la pili. Kusanyiko la siku ya kwanza ya juma linaitwa kusanyiko takatifu la Mungu. Lile la siku ya saba, yaani Sabato, ni kusanyiko kwa ajili ya watu. Nirudie tena. Kusanyiko la siku ya kwanza ya juma, yaani siku ya Jumapili, ni kusanyiko takatifu la Mungu. Na lile la siku ya saba, yaani Sabato, ni kusanyiko kwa ajili ya watu. Sasa tukiangalia kusanyiko takatifu la Mungu, sasa je, na tumeambiwa tusifanye kazi siku yenu iwe ni siku ya mapumziko. Je, hiyo sio siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya wiki au ya juma? Na kama ni kusanyiko takatifu la Mungu, hivi tunavyokutanika makanisani, sio kwamba tunaenda tunamwabudu, tunamsifu na kumshukuru Mungu? Yaani kusanyiko takatifu la Mungu. Kwa maana hiyo, Jumapili ambayo ni siku ya kwanza ya juma imewekwa wakfu kwa ajili ya mapumziko kwa ajili ya Mungu. Hivyo ni siku ya sala, ni siku ya kukutanika makanisani kumsifu, kumtukuza na kumshukuru Mungu. Kwa maana hiyo ni siku ya kukutana katika nyumba zetu za ibada, yaani makanisani kwa ibada. Labda tuliweke hili vizuri. Mambo ya Walawi yanaelezea sikukuu ya majuma, yaani sikukuu ya kutoa sadaka ya mavuno, na inawekwa hivi: nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato, tangu siku hiyo mliouleta mganda wa sadaka ya kutikiswa, zitatimia Sabato 7. Na hii tunaipata katika Walawi au Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari ule wa 15. Hata siku ya pili ya hiyo Sabato ya saba mtahesabu siku 50, nanyi mtamsongezea Bwana sadaka ya unga mpya. Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari ule wa 16 mpaka wa 22. Sasa siku ya pili ya Sabato ni siku ya kwanza ya juma na ni Jumapili. Ukifanya hayo mahesabu aliyosema, mtahesabu siku 50 nanyi mtamtolea Mungu sadaka. Kumbe basi Wakristo hawafanyi makosa wanapokutanika katika siku ya kwanza ya juma, yaani Jumapili, na kumtolea Mungu sadaka takatifu ya misa. Zaidi ya hayo, tukisoma Matendo ya Mitume tunaona ya kuwa Wakristo wa kwanza walikuwa wakikutana siku ya kwanza ya wiki au siku ya kwanza ya juma, yaani Jumapili, na walikuwa wanakutanika kwa sala na kuumega mkate. Na hii utaipata katika Matendo sura ya 20 mstari ule wa 7. Sasa tujiulize, je, sio hivyo sisi Wakristo, hasa sisi Wakatoliki wa leo hii tunaendelea kufanya? Jumapili tunakutanika kwa sala, Jumapili tunakutanika kutoa sadaka takatifu ya misa, na vile vile ni siku ya kuumega mkate, au kwa lugha ambayo tumeizoea ni siku ya kushiriki katika meza ya Bwana au kukomunika. Paulo aliwaagiza kanisa la Galatia na lile la Korinto akiwaambia wanapokutana siku ya kwanza ya juma, yaani Jumapili, na wanapokutanika kwa sala na kuumega mkate, yaani katika kushiriki. Kuumega mkate ni ushirika wa pamoja. Wasisahau pia kutoa michango kwa ajili ya watakatifu, yaani waamini wengine. Sasa je, si hivyo sisi Wakristo tunavyofanya hata leo hii tunapokutanika siku ya kwanza ya juma, yaani Jumapili, tunatoa matoleo kulitegemeza kanisa? Yesu aliwatokea wanafunzi wake siku ya kwanza ya juma wakiwa wamejifungia ndani, kama tunavyosoma katika Yohana sura ya 20 mstari wa 19. Je, walikuwa wamejifungia ndani wakifanya nini zaidi ya kusali na kuumega mkate? Ili kuthibitisha hilo, siku 8 baada ya hapo, yaani siku ya kwanza ya wiki, wiki inayofuata, Yesu aliwatokea tena wanafunzi wake wakiwa wamekusanyika kwa sala, na hii tunaisoma katika Yohana sura ya 20 mstari ule wa 26. Je, hiyo si ni siku ya kwanza ya juma? Je, sivyo sisi Wakristo tunafanya mpaka leo hii? Zaidi basi, siku ya Pentekoste, siku ya 50 baada ya mazao ya kwanza, ambayo ni siku ya kwanza ya juma, wanafunzi wa Yesu walikuwa wamekusanyika kwa sala. Utaona siku hiyo walimpokea Roho Mtakatifu na maelfu ya watu takribani 3,000 walihubiriwa na kubatizwa. Haikuwa Jumamosi, haikuwa siku ya Sabato, yaani siku ya saba, bali ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma, yaani Jumapili. Sasa je, si ndivyo hivyo Wakristo tunavyofanya kila siku ya Jumapili, yaani siku ya kwanza ya juma, kusoma neno na kupata mahubiri makanisani? Kwetu sisi Wakristo, kama anavyosema Paulo, kama Yesu hakufufuka katika wafu, imani yetu ni ya bure. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari ule wa 14. Sasa ikiwa kama ufufuko wa Kristo ni wa muhimu sana, je, siku ya ufufuko nayo si ni siku muhimu zaidi ya siku ya mapumziko ya Jumamosi? Niulize tena, kama Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma, na ikiwa kama ufufuko wa Kristo ni wa muhimu sana, je, siku ya ufufuko nayo si ni muhimu zaidi ya siku ya mapumziko ya Jumamosi?
ambayo tunaiita Sabato? Sasa basi, Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma, yaani Jumapili, kama tunavyosoma katika Marko Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 9. Je, hii si ni siku ya Bwana? Kumbe hatufanyi makosa tunaposema Jumapili ni siku ya Bwana, kama inavyonenwa katika Ufunuo sura ya 1 mstari ule wa 10. Mwisho kabisa, Paulo anatoa angalizo muhimu sana. Anasema hivi: mtu anaweza kufikiri siku fulani kuwa ya maana zaidi kuliko nyingine, na mtu mwingine anaweza kufikiri au kuzifikiria siku zote kuwa sawa. Nirudie, mtu anaweza kufikiria siku fulani kuwa ya maana zaidi kuliko siku nyingine, na mtu mwingine anaweza kuzifikiria siku zote kuwa sawa. Yaani Jumatatu au Jumapili mpaka Jumamosi akafikiria kuwa ni sawa. Akasema hivi, kila mmoja na afuate msimamo wa akili yake. Anaendelea kusema, anayeadhimisha siku fulani anaadhimisha siku hiyo kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Na hii tunaisoma katika Warumi sura ya 14 mstari ule wa 5 mpaka wa 6. Sasa kama alivyosema Paulo, kila mmoja na afuate msimamo wa akili yake. Sasa sisi Wakristo, hasa sisi Wakatoliki, ni kawaida kwetu tunamwabudu Mungu sio siku moja, bali tunamwabudu Mungu kila siku kwa sala na kwa sadaka ya misa. Na huo ndio msimamo wetu. Kumbe sasa tunayo majibu ya kuwajibu wa Sabato na kuwa na hakika kwamba hatufanyi makosa kuabudu siku ya Jumapili. Basi kila mmoja wetu na aende kanisani Jumapili bila hofu wala mashaka, tukijua kabisa Jumapili ni siku ya Bwana. Nasi tulikwisha kumpokea Bwana katika ujio wake wa kwanza, na tuendelee kukutanika kwa ajili ya Kristo tunavyojiandaa kumpokea katika ujio wake wa pili. Tumsifu Yesu Kristo.